Sehemu nzuri, vingi ambavyo vinazungumzwa vizuri viko Arusha tunaviona, lakini pia hata watu wake kwa maana wenyeji pia wa Arusha wengi ni wakarimu, kama ambavyo nawaona umekaribishwa kwenye kijiwe cha kahawa. Umeona bango kubwa, lakini pale limeandikwa hairuhusiwi siasa, eh? Kwa hiyo tuzungumze michezo, tuzungumze nini, jana Yanga kashinda, Simba kapigwa na nini, hivi vyote vinaruhusiwa. Siasa haziruhusiwi.
Mbona uniambii?
Unaona bango pale?
Mimi nataka kuuliza kuhusiana na uchaguzi, wewe uniandae?
Nataka umuulize brother hapa kwa nini hawaruhusu siasa.
Eti
Wakati Arusha anatambulika kama mji wa siasa.
Mpatie mic atuambie jina lake kwanza, lakini atuambie kwa nini hapa haturuhusiwi siasa. Mimi nataka kuuliza masuala ya uchaguzi.
Asante, asante ndugu yangu mtangazaji. Majina yangu naitwa Good Chance Lawrence Shirima. Ni katibu wa shina niliyoko maeneo haya Chama cha Mapinduzi. Tulikuwa tuna changamoto kidogo ya vijana. Wanapokuwa tunazungumzia masuala ya kisiasa pia utulivu unakuwa hamna. Kwa hiyo tukaona kwa sababu ni sehemu ya kuja kutuliza akili zetu na kupata vinywaji, sio sehemu sahihi ya kuzungumzia mambo ya siasa. Tukiwa kwenye sehemu ya siasa tuzungumze siasa. Tukiwa kwenye sehemu ya mambo yetu maalum kwa ajili ya matumizi yetu ya miili yetu, tuzungumzie mambo ya miili yetu na mambo mengine ya michezo.
Kwa kama hapa kikubwa tunachozungumzia hapa ni michezo, maisha yetu ya kila siku, mambo yetu ya kijamii, masuala ya sijui fulani ashinde uchaguzi sijui nini, hayo mambo hapa hapana.
Ndio. Kabisa. Ilikuwa hakuna. Tuliamua kufanya hivyo kwa ajili ya kuweka utulivu. Sababu mwisho wa siku vijana wanakosa utulivu, Tunaanza kubishana kati ya vyama hivi na vyama hivi. Unaona mwisho wa siku ugomvi unaamka. Sasa sisi hatukuwa na hilo lengo, kwa sababu lengo letu lilikuwa ni kutengeneza mazingira ambayo ni sahihi na mazuri kwa ajili ya kujipatia utulivu wa akili.
Maana ni kwamba inawezekana vijana wa Arusha uvumilivu kidogo uko chini.
Unakuwa uko chini. Sababu kuna wengine hapa hatuna mahali ambao unaweza kuwazuia au kwa control.
Yeah.
Mwingine amekuja amelewa anataka kuzungumzia mambo ya Chadema. Wewe unapompingia tayari mnakamatana. Na sisi hapa hatuko kwenye lengo hilo. Tunachohitaji hapa ni kukaa na kuwa na utulivu, kushauriana kama vijana, kubadilishana mawazo. Wengine wanacheza draft kwa utulivu kama unavyoona pale vijana, hakuna tatizo lolote. Kuangalia wezi, kuangalia watu wengine ambao hatuwaelewi, lazima tuwaulize wewe umetoka wapi, unafanya nini kuja eneo hili. Hatutaki huo utulivu. Tunahitaji utulivu kwenye eneo letu, tunahitaji utulivu kwenye jiji letu la Arusha. Kwa hiyo tumekuwa hivyo kwa ajili ya kusitisha na vitu vingine vidogo vidogo. Ndio maana tukaomba mmiliki anayemiliki eneo hili, tukamweleza utaratibu wetu kama viongozi wa eneo, tunahitaji 1 2 3. Huu msukumano wa kila siku kusukumana kuhusu mambo ya kisiasa, tunaomba hapa sio sehemu yake. Mtu apate alkasusu kwa ajili ya kuweka mwili wake vizuri, kahawa, tangawizi, aende nyumbani au aende kwenye majukumu yake ya kila siku. Basi.
Kwa hiyo hapa mnakutana saa ngapi? Muda wa kazi kidogo natamani kujua, afu baada
Tuna kila mtu ana utaratibu wake wa kazi. Kuna wengine wanafanya kazi jioni, wanaamka asubuhi wako free. Kuna watu wanafanya kazi mchana, unakuta wako kazini, wanakuja muda wa saa 10 au muda kama huu wametoka makazini. Kuna wengine vijana wako kwenye daladala, unakuta wanakuja kwa sababu muda daladala haina muda, labda wako kwenye foleni, unaona wanakuja. Kuna ambao walioko ndani ya soko nao wanatoka wanakuja kunywa kutokana na jinsi biashara ya mtu ilivyo. Yeah.
The Bantu, The Bantu.